Mzima buheri wa afya, mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV Jumatatu hii tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2024. Karibu, jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na ananisaidia katika lugha ishara anafahamika kama Boniface Muriithi Sodakta. Na matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023 yaliyokuwa yanasubiriwa kwa hamu yametolewa rasmi hii leo Jumatatu na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu katika shule ya upili ya wasichana ya Moi mjini Eldoret. Machogu alisema kuwa watahiniwa wa mwaka 2023 walifanya bora zaidi ikilinganishwa na watahiniwa mwaka 2022, kwani jumla ya watahini 201,133 walipata alama za kuingia chuo kikuu. Hata hivyo, alisikitika kuwa idadi kubwa ya watahiniwa 48,174 walipata alama ya E na kuamuru uchunguzi ufanywe. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Alice Diana, Rais William Ruto ameagiza uchunguzi ufanywe ili kubaini ni kwa nini watahiniwa 3,143 waliojiandikisha kwa mtihani wa KCSE mwaka 2023 walifeli kukalia mtihani huu.
Watahiniwa 899,453 waliofanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE wa mwaka 2023 hatimaye wamepokea matokeo yao leo. Kati ya watahiniwa hao, wa kiume walikuwa 450,554, huku wa kike wakiwa 448,899, hii ikiwakilisha asilimia 50.09 na asilimia 49.91 ya jumla ya watahiniwa mtawalia. Kulingana na matokeo yaliyotolewa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, watahiniwa 1216 walifaulu kupata alama ya A ikilinganishwa na watahiniwa 1146 mwaka 2022. Machogu aliongeza kuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu kupata alama ya kujiunga na chuo kikuu ambayo ni C+ na zaidi walikuwa 201,133.
The national schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, where we had 889 A's from national schools, which was 2.486%, followed by county schools, 172 A's, which was 0.096%. Private schools, we had 143, which was 0.221%. County schools, we had 5, which was 0.004%. And the sub-county, and I would like to give an emphasis to this, these are day schools which had 7 A's and over, which was 0.001%.
Watahiniwa waliopata alama ya D+ na zaidi walikuwa 526,222 ikilinganishwa na watahiniwa 522,588 mwaka 2022. Waziri Machogu hata hivyo alisikitika kuhusu idadi kubwa ya watahiniwa waliopata alama ya E ambao walikuwa 48,174 na kuamuru uchunguzi wa haraka kubaini idadi ya watahiniwa hao.
I therefore directed the Directorate of Quality Assurance to work with the field officers and teachers to investigate this E grade cases in each county of the country and submit a report to me within 1 month for further action.
Kando na hayo, jumla ya watahiniwa 4,113 waliripotiwa kuhusika katika visa vya udanganyifu wa mtihani huo.
We have cancelled results of 4 cases of reported impersonation after completing investigations. The results of the remaining 4,109 candidates who were suspected to have engaged in examination irregularities have also been withheld pending the completion of investigations in their cases within a period of 20 days from today.
Waziri wa Elimu pia alibainisha kuwa kundi la wanafunzi 2,000 ambao hawakufanya KCPE mwaka jana watakubaliwa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 15 mwaka huu pamoja na wale waliofanya mtihani huo. Wakati huo huo, Rais William Ruto ameagiza uchunguzi ufanywe kuhusu kesi za wanafunzi 3,143 Waliojiandikisha kufanya mtihani wa KCSE mwaka jana lakini wakakosa kuufanya. Ruto alitoa agizo hilo wakati akipokea taarifa fupi kutoka kwa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuhusu matokeo ya KCSE. Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Nam, shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza hatma ya wanafunzi zaidi ya 2,000 ambao walikosa kufanya mtihani yao ya darasa la 8 KCPE mwaka jana. Machogu alisema kwamba awali walikuwa wamepanga wanafunzi hao kukalia mtihani huo kabla ya Januari, lakini haikuwezekana. Alisema kuwa watakubaliwa kujiunga na shule ya sekondari licha ya kutofanya mtihani wa KCPE na kuhitajika kukalia mtihani hiyo ya kufuzu baadaye, huku watahiniwa wenzao waliopata matokeo wakijiandaa kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia wiki ijayo. Hata hivyo, kulingana na Machogu, watahiniwa 3685 walikosa kukalia mtihani wa KCSE mwaka jana licha ya serikali kulipia gharama ya mtihani huo na kutaka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na swala hilo.
I'm concerned with the number that failed to sit the examination, as it could point to a situation where some schools could be inflating the figures of registered candidates to meet the minimum threshold of 30 candidates required to be enlisted as an examination center. Although there could be more reasons for the missing candidates, any misrepresentation of figures could imply a wastage of public funds in the government pays examination fees for candidates based on the data submitted by schools. I therefore direct the relevant Directorate of Quality Assurance to work with the Kenya National Examination Council to investigate the 3,685 candidates who failed to sit the 2023 KCSE examination.
Na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Julius Melly amekiri kuwa kuna uhaba wa walimu nchini, hivyo basi kuna haja ya walimu wengine kuajiriwa na tume ya kuajiri walimu TSC. Hili hapa pia limechangiwa na mtaala mpya wa CBC ambao unahitaji walimu zaidi. Tayari tume ya TSC imetoa maombi ya kuongeza walimu zaidi 20,000 katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha.
I had an exceptional engagement with His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, as a prelude to this event, during which I will be releasing the 2023 Kenya Certificate of Secondary Education Examination results. Our lengthy conversation, also attended by my senior education sector leaders who are together with me here, focused on the broad, deliberate and robust reforms that our country is so ably rolling out in the face of a challenging economic environment. One of the discussions was on teacher employment, and my chairman is here. His Excellency made it clear that in the next financial year, we will again be employing another 20,000 more teachers.
Na familia moja kutoka kijiji cha Chemondi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, imetoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kuwapa msaada wa kifedha utakaomwezesha mwanao kujiunga na kidato cha kwanza, huku watahiniwa wa KCPE mwaka jana wakitarajiwa kujiunga na shule za sekondari kuanzia Januari tarehe 15 mwaka huu. Christina Njala, mamake mjane wa watoto sita, ambaye ni mamake Melvin Chebet, amejizolea alama 3806 kwenye mtihani wa KCPE. Ameelezea hofu kuwa huenda mwanawe akakosa nafasi ya kujiunga na shule ya kitaifa ya wasichana ya Cheptiret mwaka huu kutokana na hali yake ya ufukara. Mwanahabari wetu Grace Ahati na taarifa hiyo.
Huku kundi la mwisho la watahiniwa wa KCPE chini ya mfumo wa 844 likitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia Januari tarehe 15.
Familia moja eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, imeelezea hofu ya mwanao Melvin Chebet kukosa nafasi ya kuendelea na masomo. Kulingana na Christine Nanjala, mwanawe ambaye alizoa alama 386 katika mtihani wa KCPE anahitaji msaada wa wahisani kutokana na hali ya ufukara inayowakabili ili kumwezesha kuendelea na masomo yake.
But kufikia sasa sina uwezo wa kumpeleka shule na mtoto ana ndoto ya kusoma, na ninaomba yeyote aliye tayari anisaidie ili mtoto aendelee kutimiza ndoto yake. Na huyu mtoto aliitwa Cheptiret Girls, na kwa upande wa kifedha sina penye ninaweza toa nikaweze kumlipia school fees, ambapo ukulima ambaye ninafanya hainipei mapato ya kuwezesha kumlipia school fees.
Mwanafunzi huyo Melvin Chebet aliyesomea katika shule ya msingi ya Chemondi vilevile ameelezea hofu yake kuwa huenda ndoto yake ya kuwa daktari wa upasuaji ikadidimia iwapo atakosa msaada wa kifedha.
Nataka kuwa surgeon. Tena nikikuja kufaulu nitaweza kusaidia wazazi wangu siku za mbeleni. Sasa naomba watu nisaidie na niweze kusoma, pia niweze kusoma, alafu pia nitasoma kwa bidii na ahidi nitasoma kwa bidii.
Akithibitisha kuwa familia hiyo kwa hakika haina uwezo wa kugharamia mahitaji ya Chebet, naibu chifu wa kata ndogo ya Chemondi Martin Naibei aidha amewaomba wazazi kuhakikisha kuwa wanao wanarejea shuleni licha ya changamoto za kiuchumi zinazowakabili.
So kulingana na mimi kama kiongozi, wito wangu ni kwamba yule yeyote ambaye ameguswa na matamshi ya huyu msichana aingilie kati ili atimize ndoto yake. Tujuavyo ni kwamba serikali inahimiza 100% transition. So ninawasihi wazazi wote, shule zimefunguliwa, wanafunzi wote wapatikane shuleni, licha ya kwamba kuna changamoto zile, lakini wazazi tujukumike, tuone kwamba watoto wanapata malezi mema, wapate masomo ambayo yatakuja kuwasaidia baadaye.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Grace Ahati.
Naam, niwie radhi mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwanafunzi huyu anayefahamika kama Melvin Chebet alijizolea alama 386. Lakini tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba licha ya changamoto kadhaa zinazoathiri kaunti zinazopakana na eneo la Kerio Valley kama vile ukosefu wa usalama, idadi ndogo ya wanafunzi wanaohudhuria shule na ukame, shule za Pokot Magharibi zilichapisha matokeo ya kuvutia kwa mtihani wa KCSE. Miongoni mwa shule bora ni shule ya kitaifa ya Chewoyet na shule ya The Kapenguria na Nasokol Girls. Naibu mkuu wa shule ya upili ya Chewoyet, Amos Kisige Okenga, alisema kuwa shule hiyo imeibuka kuwa shule bora zaidi katika kaunti hiyo baada ya kupata wastani wa 8.7 ambayo ni B+ kutoka 8.3 ya mwaka jana.
Mility Otieno, the President, Chewoyet National School. Today is a day of celebration in our school. We are enjoying a result of discipline, God-fearing, and the great determination of our former Form 4, enabling us to have a mean score of 8.7. It's our dream come true. We just want to say that it has been a great result from their discipline and their great determination. I want to wish them well wherever they are.
Performance, we want to thank God kwa sababu ya performance ambayo ametupatia. When we compare it with last year's performance, this year we have scored a mean of 8.7, which is a B plus against 8.3 of last year. That's a positive deviation of 0.4. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru wahisani wote, tukianza na our dear teachers, our dear principal, our board of management, our parents, the county government, and the government in general for supporting us.
Na Rais William Ruto amewataka viongozi kutoka pande zote za kisiasa kuunga mkono mipango yake ya kufanya kazi kwa Kenya Kwa nchi ya kujitegemea kwa chakula, kubuni nafasi za kazi na kutoa huduma bora ya afya kwa Wakenya wote. Rais amesema kuwa uhaba wa chakula, ukosefu wa ajira na ukosefu wa huduma za afya kwa wote kumechelewesha mabadiliko ya nchi. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kamagut katika kaunti ya Uasin Gishu, amewataka viongozi kuweka maslahi yao ya Wakenya juu ya yao na kuunga mkono mipango inayolenga kubuni nafasi za kazi kwa wananchi. Ruto vilevile ameitaka idara ya mahakama inapotekeleza wajibu wake kuzingatia ustawi wa Wakenya wasio na kazi na wale ambao hawana uwezo wa kufikia huduma bora za afya.
I will do whatever is possible to make sure that we achieve the delayed transformation of Kenya. It is a moment in history that we must make that decision, break away from our past and move into the future. So, mimi nawauliza viongozi wote. Mimi nimesema sina vita na mtu yeyote. Hakuna vita na mashindano kati ya mahakama, serikali ya executive ama ile ya bunge. Lakini tuko na wajibu moja, kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, kuhakikisha kwamba ajira ya vijana wetu inapatikana bila vizuizi, na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata matibabu na Mkenya asiuze mali yake tena. Kila Mkenya awe na bima ya afya, either analipa ama analipiwa na serikali ya Kenya, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Those are not negotiable. Hiyo hakuna mjadala, hapo hakuna mashindano. Hapo tutapeleka Kenya mbele because it's good for everybody and it's good for Kenya.
Na washukiwa watatu wanaohusika na kifo cha mwanablogu kutoka Meru Daniel Muthiani almaarufu Sniper watazuiliwa kwa siku 21 wakati polisi wanapoendelea na uchunguzi. Hakimu mwandamizi mkuu wa Kibra William Lopokoiyot alitoa uamuzi huu uliowasilishwa na DCI. Washukiwa hao wakiwemo Boniface Githinji, Brian Mwenda na Grace Kathambi Githinji wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri ili kuruhusu makachero wa DCI kukamilisha uchunguzi. Mwanablogu huyo anasemekana kutoweka tarehe 2 Disemba mwaka jana, huku mwili wake kupatikana Disemba tarehe 16 zaidi ya kilomita 70 katika kingo za mto Mutonga, eneo la Marimanti ndani ya kaunti jirani ya Tharaka Nithi, huku ripoti ya upasuaji wa mwili ikibainisha kwamba aliteswa na akanyongwa hadi kuaga dunia. Kifo cha mwanablogu huyo kutoka kaunti ya Meru kimezua hisia kali, huku wanablogu wenzake wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya waliotekeleza uovu huo. Utawala wa kaunti ya Meru ambao umehusishwa na mauaji hayo, hata hivyo, umekanusha madai ya kuhusika na mauaji hayo. Mbali na hayo ni kwamba Kenya inalenga soko la utalii la dola trilioni 2, takriban trilioni 300, kupitia mpango mpya uliozinduliwa Nairobi wiki jana. Mpango huu uliopewa jina Call to Action umeanzishwa na Traverse Culture na afisa mkuu mtendaji wa Kiwakesho Simmons wanaotokea Charleston, South Carolina, Marekani. Mpango huu unalenga kuunganisha tena Waamerika wenye asili ya Kiafrika na urithi wao wa kitamaduni kwa Kiafrika kupitia kuzamishwa kwa njia mbalimbali kama vile sherehe za kutaja majina na kupitishwa kwa utamaduni. Mpango huu unalenga kuhakikisha wageni 3,000 hadi 5,000 mwaka 2024 wanazuru Kenya kuwekeza na kuishi katika jiji jipya lilopewa jina la Gate Freedom Estate, eneo bunge la Thika, kaunti ya Kiambu, chini ya udhamini wa The Journey Back to Eden.
We had the great opportunity to be given access to 164 acres of land at Thika.
From Mzee Gitu, the chairman of the Freedom Fighters, the Mau Mau Freedom Fighters. And so what we're looking to do is build the first ever estate here in Kenya where African Americans or Africans of the diaspora and our Kenyan counterparts live side by side in one community, the first ever in East and Central Africa. The first thing that most African Americans are interested in is real estate, right? Everybody want, when they're moving or relocating or looking at opportunities, they want to have the option of ownership. And because your beautiful country have so much land and opportunities, that will be the first thing that we'll be looking at in terms of investment opportunities. But we'll also be looking at our agriculture, tourism, entertainment, healthcare, education, and so on and so forth as we expand this initiative. This will impact the economy, of course, as we know. We project it to be a $30 million project, as well as give opportunities for local Kenyans to be employed, also live side by side so that we can connect with the information that we're bringing to the table. But what it does for us is create ownership.
I think the opportunities for manufacturing will bring a lot of jobs, and it will make a lot of business sense for me to move my company here as an extension. The one thing that I would ask, if possible, is to do something about the import-export taxes, because getting materials out of Kenya and selling it in other markets will be difficult, but there is enough market here to make business sense for me to bring my practice here and sell locally also.
Na michezoni ni kwamba AFC Leopards iliandikisha ushindi wake wa tatu msimu huu kwa kuchapa Ulinzi Stars bao 1-0 katika mechi ya ligi kuu ya FKF iliyochezwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Bao la Musa Owongo dakika 12 ilitosha kuwapa pointi nyingi zaidi na ushindi huo. Ushindi huu uliwapandisha Leopards hadi nafasi ya 12 wakiwa na alama 18, huku Ulinzi Stars wakishuka hadi nafasi ya 15 wakiwa na alama 17. Na taarifa hii inatukamilisha taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu na pia kwa wale wote waliweza kufanikisha taarifa hizi. Hadi hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wetu wa lugha ishara amekuwa ni Boniface Mureithi Sodakta.